Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi qaruba fashahida an-najwa wa ba'uda fala yura azuma an tudrikahu futunul makhluqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, fa inna at-taqwa tujibu al-khulud fi dar an-na'im, kama anna al-ma'siyata tujibu al-khulud fi ad-dark al-jahim. Wa'lamu anna Allah ma'a al-muttaqin. Yaqulu Allahu azza wa jalla fi muhkam tanzilihi بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بفضل الله بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu na wazee wangu watukufu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake ambaye ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, leo katika muda huu mchache, dakika 25 tulizokuwa nazo hapa, tutajaribu pamoja na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukumbushana juu ya suala la amani. Ndugu zangu Waislamu, amani ndiyo msingi wa mtu na maisha yake juu ya mgongo wa ardhi. Ndugu zangu Waislamu, neema ya amani huwezi ukaifananisha na neema yoyote ile nyingine ambayo umeruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hesabu ni'amillahi Ta'ala fi ibadatihi, keti ufanye calculation, uzihesabu neema zote, yani nasema zote, hata ile unayoijua wewe ya kwamba ni neema kubwa kuliko zingine, kwa mfano elimu au vitu vingine vyovyote vile. Hakuna neema iliyokuwa ni neema bora inayoshinda daraja zake kwa ubora kuliko amani. Hakuna, hakuna kabisa. Na ndio hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja katika majina yake ambazo ni auswafihi Ta'ala, basi ni Assalam.
Amani. Ndugu zangu Waislamu, amani ndio msingi thabiti wa mtu na imani yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kuitekeleza imani yako. Wewe ni muumini wa Kiislamu, wewe ni muumini wa Kikristo, wewe ni muumini wa imani yoyote ile, hata kama wewe unaabudu jiwe, hata kama wewe unaabudu unavyojua unavyoviabudu wewe tofauti na watu wengine wanavyoviabudu, basi huna fursa, huna nafasi ya kuitekeleza ile imani yako kwa kile unachokiabudu bila ya amani. Yaani amani ndio foundation, ndio msingi wa kila kitu unachokiona hapa ulimwenguni. Msingi wake ni amani. Na lau itakosekana amani, hakuna chochote katika hivi unavyoviona, hakuna chochote katika haya unayoyaona lau kutakosekana amani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atukhutubia katika hadithi yake kutuambia, la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Pepo hiyo, mambo ya ghaib, mambo ambayo yapo katika alamul malakut. Alamul malakut ni ulimwengu ambao sisi tutakuenda baada ya kutoka katika ulimwengu huu. Huu ulimwengu tuliokuwa nao unaitwa alamul mulki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Almulk, hadha huwa alamul mulk, ulimwengu wa kimulk. Katika ulimwengu huu kuna vitu vingi viko, lakini sisi hatuvioni. Katika ulimwengu huu kuna sauti nyingi ziko, lakini sisi hatuzioni. Katika ulimwengu huu kuna viumbe wengi sana wako, wengine tuko nao msikitini hapa, lakini sisi hatuwaoni kwa sababu tuko katika alamul almulki. Pepo na janna haipo katika ulimwengu huu wa kimulki, ipo katika ulimwengu wa kimalakut. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Baada ya kutoka katika ulimwengu huu sisi ndio tutakwenda katika ulimwengu unaoitwa alamul malakut. Vyote vile ambavyo tulikuwa hatuvioni hapa, vyote vile ambavyo tulikuwa hatuvisikii hapa, yale yote yale ambayo tulikuwa tukiyaona ni ajabu na tukihadithiwa mambo ya ghaib, tukiingia katika alamul malakut tutakwenda kuyaona na kujua na kila kitu tutakiona kule. Ile ghita, kile kizibo kilioko katika macho yetu kitafunguliwa, taambiwa fabasaruka alyawma hadid, leo kuona kwako ni kama umeme, kama chuma, kama yani nguvu za kiajabu. Kwa tutaona vitu ambavyo ulikuwa hatuvioni katika alamul malakut. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuwa atuelezea masala ya ghaib, masala ambayo yako katika alamul malakut, hayapo katika alamul mulki hii ambayo tuko hapa, atuambia la tadkhulul janna, hamuingii peponi. Hatuijui pepo sisi, ipo katika alamul malakut, ni mambo ya ghaib, ni mambo ambayo sisi tutakiwa tuyaamini kabla tufike katika alamul malakut ambapo tutakwenda kuona live. Ni habari ndefu za kitauhidi hizi, masala ya alamul malakut na alamul mulk. Inshallah tukiwa na wakati Mara nyingine tutaweza kuja kuyaelezea masala haya tamu sana ya kitauhid. Atuelezea, atuambia la tadkhulul janna, hamutaweza kuingia peponi hatta tu'minu, mpaka muamini. Wala tu'minu, wala hamtoweza kuamini ili muipate hiyo pepo, hatta tahabu, mpaka mupendane, kuwe na mapenzi baina yenu nyinyi. Yani imani haiwezi kukamilika kuwa ni imani ya kisawasawa mpaka ikuingize kwenye pepo ambayo ipo katika alamul malakuti, sisi hatujaiona. Imani haiwezi kuingiza huko mpaka imani yenyewe izae mapenzi, izae kupendana. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi nyingine, la yu'minu ahadukum hatta uhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, kama sijakosea katika matni. Yani hakuna imani ya mmoja wenu mpaka ampendelee mwenzake kama vile jinsi anavyojipendelea yeye. Chochote kile utakachokipendelea wewe katika nafsi yako cha kheri, cha manufaa, basi iwe fikra zako, hisia zako, mawazo yako yanampendelea mwenzako vile vile bila ya kupungua percentage moja. Hiyo ndio itakuwa imani yako imekamilika, na katika imani hiyo ndio itakupelekea wewe uende peponi, kama tunavyoambiwa la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu, mpaka mpendane. Sasa Mtume atufundisha vipi tutaweza kuyapata mapenzi baina yetu sisi, hatimaye tuipate imani, ndio imani itupelekee peponi. Kitu gani kitatufanya sisi tuweze kuyapata mapenzi kwetu sisi wenyewe kwa wenyewe, tupendane ili imani yetu ijengeke. Baada ya kujengeka imani yetu tukapate zawadi ya pepo. Kitu gani? Tumesema awala adullukum ala shay'in, je, siwapeni habari nyinyi juu ya kitu idha fa'altumuhu, mukikifanya tahababtum, mutapendana, ndio muipate pepo baada ya kuwa na imani. Afshu salama bainakum, afshu salama bainakum, sambazeni amani, itawanyeni amani baina yenu nyinyi. Suala la mtu kuitawanya amani, suala la mtu kuisambaza amani, suala la mtu kuieneza amani kwa wengine si suala la khiari, ni suala la kiimani, ni suala ambalo lina misingi ya kidini, ni suala ambalo litakupelekea wewe uweze kuwa na mapenzi na mwingine, ni suala ambalo litakupelekea wewe baada ya kuwa na mapenzi uwe na imani kwa Mola wako, ni suala litakupelekea wewe baada ya kujaa imani ulipwe malipo yako pepo. Lakini msingi wa kuweza kupata vyote hivyo, wa kuweza kupata mapenzi wewe na wenzako, wa kuweza kupata imani ambayo itakupelekea peponi, msingi wake ni amani. Afshu salama bainakum. Kila mmoja katika sisi ana wajibu wa kuuchukua mkoba huu, wa kuuchukua risala hii ya amani na kuiweka kwenye kichwa chake, kuiweka katika moyo wake, kuifanya ndiyo maisha yake. Uhakikishe ya kwamba kila utakayekuwa naye karibu, aidha sahiba wako, rafiki yako, jirani yako, mtoto wako, babako, mamako, mke wako, unasambaza amani. Hakikisha maisha yako wewe, appearance yako, namna unavyoishi wewe na mwenzako iwe ni ujumbe wa amani kwake. Fiiliyan, vitendo vyako viwe vinahutubu amani, maneno yako yawe yanahutubu amani, kutembea kwako kuwe kuna hutubu amani, kumwangalia mtu kwako macho yako yawe yanahutubu amani, ulimi wako Ukitoa maneno bado yao yanahutubu amani. Suala la amani ni kwa maslaha yetu sisi juu ya mgongo wa ardhi, kaburini na kesho akhira, halimaliziki hapa, wala si suala ambalo natija yake utakwenda kuipata akhira. La, natija ya amani utaanza kuipata hapa hapa ulimwenguni, kwa maana ya kwamba huwezi ukafanya chochote, huwezi ukafanya biashara kama hakuna amani. Huwezi ukatoka na gari lako kama kumechafuka, hakuna amani. Huwezi ukaenda ukafungua supermarket kama hakuna amani. Huwezi ukaja hapa tukakupiga kilemba leo ni nikaha yako tuenda kuozesha kama nje ya kutokeki, hakuna amani, hakuna nikaha, hakuna chochote. Each and everything kitakuwa hakuna lau kutakosekana amani. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kutufundisha namna ya kutembea na watu kisaikolojia, namna ya kutengeneza amani psychologically, atwambia la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau katika jambo jema chochote, hata kama ni kitu kidogo. Maadamu wajua hili ni jambo jema, hili ni jambo zuri, hili mimi lanifurahisha na kila mtu litamfurahisha, basi usilidharau kumfanyia mwenzako jambo jema. Si jambo baya, jambo jema, jambo zuri, jambo lolote ambalo lina maslaha, ambalo mwenzako atafaidi kwalo, basi usilidharau hata kama ni dogo kumfanyia. Walau an talqa akhaka, hata kama ni kukutana na mwenzako biwajhin taliq, kwa uso wa furaha, kwa uso wa kusmile. Kule kusmile basi kutamjaza mwenzako furaha katika moyo wake, kutamuondolea matatizo yake, kutamfanya awe huru mbele ya uso wako. Pengine ana mambo ataka kuyaeleza juu yako, hawezi kuyaeleza akikuona vile ulivyo, lakini salamu alaikum wa alaikum salam, kwa bashasha na kufuraha na kuchekelea, uona hapa ndipo mimi naweza nikamueleza huyu dhiki zangu na dhiki zangu zikatoka. Psychologically Mtume anatufundisha jinsi gani ukutane na mtu na umpe amani katika moyo wake. Ukikaa na mke wako, hakikisha ya kwamba appearance yako, maisha yako wewe na yeye, kulala kwako, kuamka kwako, kula kwako, kuzungumza naye, unampa amani, sio unampatia maneno mazito, maneno ya kumuudhi, hata kama ni maneno ya usawa. Angalia ni jinsi gani, ni uslubu gani, ni njia ipi utaweza kumwelezea ule mke wako yale maneno ya usawa, lakini kwa njia ambayo hayamtoneshi, kwa njia ambayo hayamuudhi roho, kwa njia ambayo hayamkamui ule moyo wake akakosa amani. Lakini sasa hawezi kujitetea kwa sababu unachomwambia ni cha ukweli. Si kila ukweli huzungumzwa, si kila ukweli utazungumzwa kila pahali. No, kuna sehemu zingine huwezi ukazungumza ukweli. Unaweza ukauawa, unaweza ukafa, unaweza ukadhurika, unaweza ukasababisha mke wako umwache, inaweza mahusiano yenu ya ndoa yakamalizika kwa sababu ya kuzungumza ukweli. Ukweli ule unaozungumza ukakosesha amani ya nafsi ya mtu. Kwa hiyo hata kisaikolojia katika kutembea kwako pia uhakikishe mwendo wangu huu ninaokwenda, watu wangu hawa ninaoishi nao, majirani yangu hawa ninaoishi nao, wenzangu wa aina yoyote, ni bodaboda amekupakia wewe, una bodaboda umempakia mtu, kile kipindi cha wewe na yeye mnatembea kutoka hapa Tandale mpaka Kariakoo, basi iwe ukishuka au ule bodaboda akikushusha wewe au wewe ndio umepakiwa, basi kila mmoja awe anamtamani mwenzake, natamani nimpate tena mtu yule, nimpakie maneno yake mazuri. Dakika mbili tu lakini amenifungua ubongo. Dakika mbili tu amenionyesha mambo kibao ambayo naweza nikafanya hivi nikapata senti. Dakika mbili tu amenipa maneno ya kuweza kutuliza moyo wangu, lao nitafikiwa na kadha na kadha na kadha. Dakika moja tu ameweza kunipa maneno ambayo atanisaidia mimi na mke wangu maisha yote paka pengine tufe. Kuwa ni mtu wa aina hiyo. Almuslim man salima almuslimuna, tumetuambia min lisanihi wa yadihi. Almuslim, muislamu wa kisawasawa Man salima almuslimuna ni yule mtu ambaye Waislamu wamesalimika kupitia yeye, na si Waislamu tu, viumbe hai vimesalimika kupitia wewe. Muislamu amesalimika kupitia wewe, asiyekuwa Muislamu amesalimika kupitia wewe, wanyama wamesalimika kupitia wewe, hata nyoka pia wamesalimika kupitia wewe. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi. Na hii ndio dini ya Uislamu. Maana ya neno Islam lafasiriwa amani. Man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, mtu ambaye atawasalimisha Waislamu wenzake, atawasalimisha wasiokuwa na Waislamu wenzake, atamsalimisha kiumbe hai min lisanihi, kwa ulimi wake. Hakikisha ulimi wako hautachafua mazingira kwa aina yoyote ile. Hakikisha ulimi wako utatengeneza badala ya kuharibu. Hakikisha ulimi wako utaingiza watu furaha badala ya kuingizia maudhiko. Hakikisha ulimi wako utafanya siasa nzuri yenye kuleta mambo mazuri, yenye kuleta kujenga maisha mazuri, yenye kuleta uwiano mzuri. Si ulimi wako utaleta siasa mbaya yenye kuleta mambo mabaya, yenye kuleta uwiano mbaya, kama tunavyoona ndimi za baadhi ya viongozi wengine. Utashangaa baadhi ya viongozi kabisa, tena wa kidini, utashangaa. Hata afadhali masala mengine afanye mtu ambaye yuko chini, lakini mtu kiongozi tena wa dini unakuja kulipuka na masala ambayo sioeleweka, ili mradi tatia na moto na cheche cheche za kutaka kuvuruga amani. Wallahi ndugu zanguni wa Tanzania, ni aibu kwa Muislamu yoyote akawa yeye ndio chanzo cha kuvuruga amani. Ni aibu, lakini ni aibu kubwa zaidi kwa Mtanzania. Nisikilizeni kwa makini, nazungumza haya nikimaanisha ni aibu kwa Muislamu yoyote duniani ikiwa yeye ndio atakuwa chanzo na chembe chembe za kuvuruga amani mahali popote alipo. Lakini ni aibu kubwa zaidi kwa Mtanzania, kwa Muislamu wa Tanzania, yeye kuwa ndio chembe chembe za kutaka kuvuruga amani, kwa sababu miundo mbinu na miundo msingi ya nchi hii wallahi imejengwa na amani. Fuatilia tarehe, mfuatilie baba wa taifa Nyerere, fuatilia vizuri sana, utampata miundo mbinu yake katika kulijenga taifa hili ilikuwa ni amani, ni amani. Alileta siasa za ujamaa. Shekhe, baadhi ya watu walikuwa hawamuelewi kipindi kile, lakini natija yake ni hii tunayoona hivi sasa. Udugu. Alivunja masala ya ukabila, ikawa huruhusiwi kuzungumza hata lugha yako, watu wazungumza lugha moja tu ya taifa ambayo ni Kiswahili. Akaunganisha watu wakawa ni watani. Huku Tanzania kupatikana makabila mawili wakawa ni utani, kwa mfano Wapare na Wachaga, Wapemba kule na sisi Wagunya, Wadigo na nyinyi mnajua zaidi. Kila kabila lina mtani wake, kila kabila lina mtani wake. Ni miundo mbinu ya kuleta amani na utulivu. Ndio nikasema ni aibu zaidi kwa Mtanzania kuliko Muislamu wa sehemu nyingine kutaka kuleta chembe chembe za kuvuruga amani. Miundo mbinu ya nchi hii, misingi thabiti ya nchi hii imejengwa katika masala ya kiamani. Ndugu zanguni, yafaa tushukuru. Dar es Salaam ni jina la nyumba ya peponi. Mmoja katika mashekhe wetu makubwa, Al-Imamu Rahil Al-Ustadh Muhammad Sharif Said Al-Bidh, ni maarufu. Yeye siku moja alikuwa akielezea kuhusu Dar es Salaam, asema jina hili limetataliwa na baadhi ya miji kutaka kulipachika katika miji yao ikashindikana. Iko miji kadhaa, kila mmoja ataka kuita mji wake Dar es Salaam, lakini ikashindikana.
Shekhe, haya ni majina upangwa na Mungu. Kila unachokiona kimepangwa na Mungu, hata usichokijua. Hata huku Tandika, wewe utaona Tandika tu asili yake ni kadhaa, lakini no, ni kitu maktubun fi lawhin mahfudh, kwamba pale pataitwa Tandika. Ndio nikasema ni aibu zaidi kwa Muislamu hasa wa Dar es Salaam, ikawa yeye ni mtu ambaye ataka kuvuruga ama ana chembe chembe za kutaka kuvuruga amani. Tofauti, aibu, kashfa, hazifanani, haifanani, haifanani kabisa. Kwa ndugu zanguni, suala la amani ni suala ambalo halielezeki. Tuweza tukaeleza mwaka mzima tuzungumzia tu amani na bado tusimalize kuizungumzia amani. Na afshu salama bainakum, kutawanya salam, kutawanya amani ama kuisambaza ile amani ni jukumu lako. Labda unaweza wewe ni mtu wa amani, lakini mwingine akataka kukuvuruga. Shekhe, hujaambiwa mtu akikuvuruga na wewe mvuruge. Waswahili wanakwambia ugomvi mtu ni kutaka. Ugomvi ni kutaka. Mtu kama hutaki ugomvi haukufiki. Hata mtu akakujia hapo mlangoni kwako na mijitusi, ikiwa hutaki humjibu, atarudi na mchungi wake shinda. Haukujaa maji kwa sababu utakuwa hakuyapata. Afdhalul fadhail, tumesema fadhila bora kuliko fadhila nyingine, antaswila man qata'aka, ni kumuunga anayekukata. Unajua huyu bwana katika shughuli zangu nikimwalika haji, madrasa yangu nikimwalika hafla huyu haji, nikiona harakati zozote haji, nikifiliwa pia haji kunipa pole. Wewe nenda ukampe pole. Angalia psychology ya amani Mtume anavyotufundisha, antasila man qata'aka, kumuunga anayekata, wa tu'tiya man haramaka, na kumpa anayekunyima, wa antasfaha amman dhalamaka, na kumsaidia anayekudhulumu wakati amedhulumiwa. Wameona mtu yule pale anadhulumiwa, yule pale anaingizwa cha kike, na wakati wajua kabisa kwamba huyu mimi kanidhulumu 1, 2, 3 mpaka 100, wewe nenda umsaidie, umtoe katika ile dhulma. Hebu niambie, wakati umemtoa mtu katika dhulma, wakati yeye aliwahi kudhulumu, huyu mtu ushamrekebisha kiasi gani? Psychologically ushambadilisha ukamfanya vipi? Na ndio Uislamu. Uislamu haukusimamishwa na upanga. Panga za Waislamu ziliruka baada ya Makuraishi kuchukua mali ya Waislamu. Waislamu walipogura kutoka Makka kwenda Madina, wakaacha majumba yao, wakaacha mali zao, mabiashara wakaacha. Jamaa wakaona hapa ndio sisi hapa, wakayavamia hasa kwa sababu wenyewe hawako wameenda Madina. Hasa kule Madina walipokuwa na nguvu, msafara sasa wa Makuraishi umetoka zake Sham, Madina pale wakautegea sasa. Ndio Badri ya kwanza hiyo, vita ya Badri ya kwanza. Wakasema wale wanakuja na hao wana mali yetu hao. Mtume yuko anatoa amri hiyo, ni mtume. Si masala ya watu tu waliketi wakaona tuvamie kwa sababu walitupora na sisi tuwapore. La, mtume kwa sababu turegeshe zile mali zetu. Ndio wakawakaa njiani pale, vita vikaanza, ili mradi walitaka mali yao. Si masala ya kusimamisha dini, si masala ya kusimamisha la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah imesimamishwa na amani na akhlaki ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na akhlaki za maswahaba kwa amani yao walizokuwa nazo, mpaka kila mmoja akawa atamani na yeye kuwa Muislamu, atamani na yeye kuishi maisha kama wanaoishi wale Waislamu. Tapata kuna kisa kimoja cha Imamu Shafi'i. Siku moja katika safara zake atoka kwenye kijiji kingine kwa kutoa darsa, akafanya darsa zake mihadhara, akamaliza. Kurudi sasa, kuna mtu akawa amemfuata Imam Shafi'i, amtukana tukana tukana kweli kweli, tukana matusi unayojua na usiyojua. Shafi'i anatembea tu, habari hana. Wakaenda wakaenda mpaka wakurubia kile kijiji chake yeye mwenyewe Shafi. Shafi akasimama akamwambia subiri. Akamwambia ndugu yangu, umenitukana sana na mimi wala sina shida na wewe, lakini sasa ninachokusikitia ni kimoja. Hapo tunapoingia pale kuna wafuasi wangu, mimi na wanafunzi tele pale na watu wanapenda balaa. Tukienda na mwendo huu ambao tumetoka nao kule, wewe hutosalimika, utauliwa. Kwa hiyo bwana, stop kwanza, tuingie kule, nikitoka mara nyingine utaendelea. Jamaa aligeuka na akaona huu binadamu sio aina gani, akaacha matusi na akawa Ni mmoja katika watu wazuri, mmoja pia katika wajukuu wa Mtume Al-Imam Al-Hussein. Siku moja naye hivi hivi kama Imam Shafi ametoka kutoa darsa, akitoka toka mbaya jamaa akaanza kumtusi, mitusi si ya kawaida. Basi Imam Hussein akamaliza akaambia hivi hivi, mimi hapa ninapoingia hapa kuna watu wangu kama hivi kama ilivyokuwa hichi kisa cha Shafi. Yule bwana akanyamaza. Imam Hussein akaingia zake msikitini. Kuingia msikitini, yule bwana alikuwa akimtukana nje. Sasa watu wakaambia, walikuwa wanamtukana, wamjua yule? Wamjua yule alikuwa akimtukana, mtu wa Mungu yule, yule ni mjukuu wake Mtume, yule ni kadha ni kadha. Do jamaa akajuta, akaona mimi ninafanya nini kwa mjukuu wake Mtume? Akaingia msikitini kumfuata Imam Hussein ili amsamehe. Akiingia akamkuta Imam Hussein anaswali raka mbili, kumaliza akamfuata, ambia Imam, utanisamehe sana, mimi nilikuwa sikujua moja mbili tatu, anataadhar. Imam Hussein akamwambia, wala usione shaka, mimi hizi raka mbili nilikuwa nikiziswali hapa, ilikuwa nikikuombea wewe msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa yale ulikuwa ukinifanyia. Hivi ndivyo tunavyotakiwa kila mmoja awe ashike kapu hii ya kuitawanya amani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa jama'ana wa iyyakum bil ayati adh-dhikr al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن التقوى توجب الخلود في دار النعيم، كما أن المعصية توجب الخلود في الدرك الجحيم. واعلموا أن الله مع المتقين. ثم إن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، وثلث بكم تشريفا لكم وتزكية لحبيبه وصفيه، حيث قال مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد ما اجتمعت في طاعتك العبيد والملاك. اللهم صل على محمد وآل محمد ما دارت الأفلاك. اللهم صل على محمد وآل محمد ما صلى عليه المصلون وغفل عن صلاته الغافلون. وارض الله تعالى عن الخلفاء الراشدين المهديين الذين اهتدوا بهدي محمد وماتوا على ملته، خصوصا منهم سيدنا أبي بكر الصديق، وسيدنا عمر الفاروق، وسيدنا عثمان بن عفان، وسيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، وأقم الصلاة.